Sasa tatizo lake hawa watu wa media hawa wataweka vibaya maneno yenyewe. Wataedit. Yaani tusiwe kama mbwa, tuwe kama simba. Ndio mfano uliotoa Imamu Shafi. Usielewe vibaya, sikiliza vizuri. Pamoja na kuwa somu ghadi, maana yake mnasema somu kali, ndio somu ghadi. Tusiwe kama mbwa, tuwe kama nani? Kama mbwa vipi? Imamu anasema ama tara anna al-usda tukhsha wa hiya samita wal karbu yurma wa huwa nabahun. Anasema hebu chukua picha mwenye huwezi kuona simba, mtu anayetembea porini anatembea simba hata hajaunguruma, lakini anatembea na wasiwasi, huyu jamaa yupo humo. Lakini mbwa anapiga kelele huku anapigwa mawe, mawe, mawe. Sasa wakati mwingine si tunaongea bila mpango, ndio tunazidi kukamuliwa, sema hao wamezoea kupiga kelele au kama mbwa. Sasa tusifikie hivyo Waislamu, inaumiza, inasikitisha. Tumuogope Mwenyezi Mungu mabwana, tukiondoka tukafa, kizazi chetu tunakiacha na Uislamu wa namna gani? Hilo tulifikirie. Leo tunaangalia maslahi yetu na mipango yetu. Tukiondoka katika dunia, watoto zetu, wapwa zetu, wajukuu zetu, tunawaachia Uislamu uliokosa nidhamu.